Ndugu yangu na viongozi wengine kusema poleni sana kwa jamii ya JM Kariuki. Initials JMK zimekuwa kwa akili za wazalendo wa Kenya. Mimi JM alipotuacha, alipouawa in 1975, nilikuwa kama Gen Z mwanafunzi wa chuo kikuu. Nakumbuka kabisa 2nd of March 75 kulikuwa na hali ya taharuki. Hata bibi zake, wake wake JM Kariuki, Mama Nyambura, Mwikali na sasa Terry. Katika inquiry ambayo iliongozwa na Elijah Mwangale, majina hayo yalizungumzwa kwa Wakenya wakasikia. Kwa hivyo mmoja wao huyo mama alikuwa bibi wa mke wa pili wa JM, yeye sasa ametuacha. Na kwa hivyo tukisema pole kwa relatives wote, jamii yote ya JM Kariuki na Wakenya wenzetu, hatuna budi ila kukumbuka mume wake JM. Na kwa hivyo naungana na yale ndugu yangu amezungumza hapa kusema kwamba wakati huu ni mgumu sana hata kwa nchi. Tunahitaji ma JM Kariuki wengi wajitokeze, na vijana wetu hawa wa Gen Z wamekuwa na wameiga huo mfano wa JM Kariuki. Sasa hivi hapo ndani kwa nyumba tumesikia yule mzee yule ni ndugu yake Terry huyu, anapokonywa shamba lake at affordable housing. Amesema hiyo hapa, na mjumbe wa area hiyo ambao hajui kwamba this is ni ardhi ya wazalendo anzilishwa nchi hii. Wanakuja tu wanafanya kubadilisha badilisha. Tumeuliza Senator Maanzo na wenzake washughulikie mambo hayo. Namshukuru Senator Maanzo huyu na wenzake. County yote, sub county yote, sub county yote. Leo pia tuwashukuru kwamba ndugu zetu Bob Njagi na mwenzake wamerudi, wameachiliwa, na najua kwamba walikuja kwa ndege, waliachiliwa upande wa Busia, wakakuja Kisumu and they flew into JKIA. Maanzo alikuwa kule na wakili Ndegwa na wale wengine, na kupitia organization ya Prayer Breakfast Movement ambapo Senator amekuwa mmoja wao, walishughulika sana na kushawishi wenzetu kule Kampala ili vijana wetu hao waachiliwe. Tunashukuru. Vile vile tunasema Wakenya ambao wako Tanzania sasa hivi wasidhulumiwe. Majensi wa Tanzania ni kama majensi wa Kenya. These are all Kenyan, East Africans. Kwa hiyo moyo wa East Africa pia lazima udumishwe. Kwa hivyo tunawahimiza haswa ndugu zetu wa Tanzania, ndugu zetu wa Uganda na kule kwingineko, tuwe na ile roho ya uvumilivu, kwa sababu hawa vijana wote hawa wanaishi ule moyo wa JM Kariuki. Kwa hivyo ni pole tena kwa jamii ya Mama Terry. Tumekuja tu kusema pole.